Zoezi la utafutaji wa dhamini kupata ridhaa ya kuomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya urais limeingia mkoani Kigoma, ambapo Charles Makongoro Nyerere ametafuta wadhamini akisisitiza azma yake ya kupambana na rushwa. Akiongea na wanachama wa chama hicho waliojitokeza kumdhamini katika makao makuu ya CCM mjini Kigoma, Makongoro amesema taifa linahitaji mtu mwenye nia njema kukabiliana na umasikini, rushwa na uonevu. Richard Katunka ndiye mwenye habari kamili.
Hatujiui, hatujinyongi. Hatujiui, hatujinyongi. CCM oye!
Makongoro Nyerere amesema ni muhimu kwa Chama cha Mapinduzi kumtafuta mwanachama ndani ya chama hicho atakayeweza pindi akipewa ridhaa ya kuwa rais wa nchi hii kukabiliana na vitendo viovu ikiwemo rushwa.
Tuko wanachama milioni 6. Tunao wanachama wazidi 20. Wanatufanya sisi mbele ya Watanzania wenzetu tuonekane kwamba sisi ni wezi tu.
Ambalo liko ndani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoamua kwenye halmashauri kuu, na sisi tutaendelea kuwapokea wote, maana sisi Chama cha Mapinduzi ni wamoja. Kwa hiyo wale mliopata bahati leo ya kuja kumdhamini ndugu yetu ndugu Charles Makongoro Nyerere, hamtaweza tena kuruhusiwa kudhamini wengine.
Hata hivyo, msafara wa Makongoro Nyerere aliyekuwa akitokea mkoani Geita ukiwa wilayani Kasulu ulipata ajali. Ferdinand Mtui ni kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma.
Chanzo cha ajali hiyo inasemekana tu ni kwamba ni shauri ya vumbi, kwa sababu msafara wenyewe ulikuwa na magari matatu. Gari la kwanza lilikuwa limetangulia, la pili la mheshimiwa, na gari la tatu lilikuwa ndio hilo ambalo lilipata ajali. Na inasadikika kwamba kwa kutokana na hiyo vumbi inaonekana kwamba alikuwa amekaribiana sana kiasi kwamba alishindwa kuona barabara na gari kutoka barabarani na kuingia na kupinduka. Na majeruhi wote wametibiwa katika hospitali ya wilaya Kasulu na wameruhusiwa.
Makongoro Nyerere tayari amekwisha pita mikoa kadhaa kwa zoezi kama hilo. Mikoa hiyo ni pamoja na Dodoma, Singida, Shinyanga na Tabora. Richard Katunka, Star TV Kigoma.